Pass on the beat. Sekuse Street Music. Wanakuja anaroji wanarudi OG Village A mpaka D mjini ni degree, kwani hiyo mpaka masters mjini kufunga.
As you know, kama tulivyokuambia kwamba today tutakuwa na interview na kijana mpambanaji wa muziki wa Bongo Flava hapa, tunazungumzia hip hop. So before tuenda mbali, hayo siku kubwa sana kwa star. Kama mtu ambaye unafuatilia filamu, huwezi kumsahau kumfahamu mtu anaitwa Fredrick Sego ambaye ni mwanamuziki pia tena ni mwigizaji ambaye amefanya sana filamu mbalimbali huko India. So siku yake ya kuzaliwa, siku yake kubwa sana ndo tunakuja kusherehekea pamoja tukiwa na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kutoka Makanda Kazi. Kama kawaida mimi naitwa Ridox, mnyama mkali ambaye nakuwa naye kijana wetu hapo ambaye atakuja kutuambia mawili matatu about future yake ya muziki, background mpaka kufikia sasa hivi kama hapa. Ukisikia mtu anakuza kitu paza sauti, una kwenye image yako inakuletea kitu gani?
Paza sauti. Ya, ni kama nitoe panchi fulani au nitoe sauti fulani yenye uzito, yani yenye maneno makali tuseme kiufupi, ni kama hivyo yani.
Wewe kama msanii, neno paza sauti unalewaje?
Neno kupaza sauti yani ni kutoa sauti kwa nguvu na ni kusisitiza kitu tuseme. Labda kwa mfano kuna kitu labda au kuna mtu kashtuliwa na kitu, yani kitu kama kumshtua mtu au yani ni kama kuna kitu cha kusisitiza unachokiongelea labda, unaona? Kwa hiyo ile ndio kama kupaza sauti, paza sauti, yani kuna kitu ambacho unasisitiza yani kiufupi ni kama hivyo yani.
Msanii ni kioo cha jamii, so yupo leo kwa ajili ya kudondesha vitu vitatu ambavyo anavifanya na kitu gani amekiona na amekuwa na chata gani na nyota gani kwenye jamii yetu, vitu gani anavifanya ili aweze kufikisha ujumbe sehemu husika. By the way, unaweza kutaja majina yako A, B, C mpaka Z tuelewe kijumla, mtu anayekutazama ajue tunaongea na nani leo, tupo na nani.
Yeah, yani kiufupi tu naitwa Echa_Gy, msanii artist, naandika au sio? Echa_Gy jina jingine ananiita Echa Mwanaskonga sababu ya ngoma zangu nilizozitoa au vipi? Natoka Iringa Town, nipo Domsili hapa. Harakati ndo zinaenda hivyo. Kiufupi ni hivyo tu.
By the way, tofauti na mziki ni kitu gani ambacho kwanza umekiimagine kukifanya lakini mziki umekuweka pembeni kwanza?
Yani kiufupi ni kwamba kitu ambacho tuseme labda nimeplani kukifanya tofauti na mziki, vipo ni vitu vingi navyoplani kuvifanya, hata business. Kuna business ambazo zinaweza zikakutoa kimaisha, kuna kuuza nguo, biashara tofauti tofauti. Napenda sana biashara. Kwa hiyo nchi ya mziki napenda kufanya kitu kama hicho, lakini bado sijafikia malengo ya kukifanya kwa sababu bado sijapata vitu kama mtaji nini, bado napambana game la mziki. Ila nikishapata chance ya kufanya vitu hivyo itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu tunapambana ili pia hata maisha yetu yawe mazuri. Sio tunapambana tu bora mradi tufike wakati waseme da, hawa watu wanapambana lakini bado wako pale pale, kitu ambacho hakifai kabisa yani.
Yeah, cool. Mziki sasa hivi umerudi Dodoma, au sio bana? Kila mmoja anapenda mziki wa Dodoma. Vijana wanapambana sana. Unaweza kutuambia upo kwenye sekta gani kati ya mziki wako unaofanya?
Sekta yangu. Mimi nipo sekta kwa ajili tu ya kutoa burudani na kufundisha jamii yangu, yaani kuwafikishia kile ninachokifikiria katika akili yangu, lakini kiwe kipo kinyume na sheria, kiwe ni kitu ambacho kwa watu yani kinaleta jambo jipya katika jamii yangu, watu waone jamaa ukatuletea kitu kipya yani, wanapata burudani, wanapata elimu, unaona kitu kama hicho. Mimi ndo nafanya, yani nalengea hivyo katika muziki wangu, malengo yangu ndo hayo kiufupi. Yeah.
Kwa wasanii wote ambao wamekifanya kuhusiana na muziki wa hip hop, unaona, na vitu ambavyo hawajabadilisha, wewe umesimama kama nani ili uweze kubadilisha vile vitu ambavyo wamefanya vyote?
Niseme hivi kiufupi ni kwamba mimi kama mimi nimesimama kwa upande wangu. Kama unajua huwezi ukamsemea mtu mwingine, kwanza naweza nikajisemea mimi kama mimi. Mimi nafanya mziki kwa ajili ya kuelimisha jamii yangu. Afu huwa anasema kitu kimoja. Unajua ukiwa unafanya mziki katika nyimbo yako ambayo utaitunga, afu hata mstari mmoja tu kawa hakuna mstari ambao unaweza ukaizungumzia jamii yako au ukaifundisha kitu, wewe unakuwa sio mziki ambao unaweza kusema mziki mzuri, unaona? Yaani kiufupi lazima pia hata kama mapenzi hata kama nini, lazima ujitahidi at least jamii yako ipate kitu hata kupitia hayo mapenzi, wajifunze kitu. Sasa unakuta mtu anaimba kitu ambacho unakuta kweli kimaadili ni kinyume. Sawa, Tukatai watu wanatoa burudani, lakini pia inabidi msanii kama msanii uzingatie, kwa sababu msanii ni kioo. Sasa kama unakuwa kioo afu unapotosha jamii inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi hivyo vitu nazingatia. Nahakikisha kwamba yani sipotoshi jamii yangu. Alafu pia mimi ni hip hop artist, lakini pia naweza nikafanya mziki wa kuimba. Pia katika mziki wa kuimba nikawa kioo hivyo hivyo. Sio kwamba kusema hip hop au kuimba ndio uwe msanii ambaye unapotosha jamii. Kinakuwa sio kitu kizuri. Kiufupi ni kwamba mimi malengo yangu ni kwamba jamii yangu ni nahakikisha inapata ujumbe kiufupi. Yeah.
So, tunaenda mbali. Mtu akisema mwelezee Echa GY kwa kifupi.
Echa_Gy kiufupi, kwanza hilo jina inatoka. Yaani hilo ni jina halisi, ni jina langu halisi kwa sababu mimi jina langu kiufupi naitwa Elia Chawala, unaona? Kwa hiyo kuna mchizi tu zetu hivyo kwa Kiskonga nini na nini kama nyimbo yangu Sikonga ilivyo. Yaani ndivyo kwa shule shule bwana. Akachukua tu akaweka na cha, akaandika kwenye daftari langu Echa. Nikaona hiki bonge la kitu, kwa nini sikitumie? Kwa sababu mwenye ni kioo cha jamii. Kwa nini situmie hili jina katika ishu zangu za mziki? Ndio ikawa ni kitu ambacho mpaka leo hii nakitumia. Alinibariki mchizi wangu mmoja, namkumbuka sana, anaitwa Rafael Msamila. Nakumbuka tulikuwa kama kidato cha pili hivi, kitu kama hicho. Yeah.
Na kitu kubwa sana tunataka kujua kwamba Echa kama Echa, background yake kwa ufupi, na ameanzia wapi mpaka anaanza muziki wake, na kitu gani ambacho kimemvutia sana kwenye muziki wa hip hop.
Mziki mimi nimeanza mbali sana kwa sababu nakumbuka mziki mimi nimeanza kipindi nipo shule ya msingi kama 2010 na 11. Nilikuwa naanza mziki, nilikuwa naandika na perform shuleni hivi. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye yani kama naonekana sana napenda kitu hicho. Lakini nimekuja na mziki sekondari nimeimba imba, lakini sikubahatika kurekodi ngoma wala nini. Nilikuwa naimba tu kimtaani, unajua ile. Alafu nilikuwa natokea mazingira ya bushi, kulikuwa kuna studio, watu wa kusupport. Lakini imefikia kipindi nakumbuka 2000 na ngapi, 2000 kama na 15 nilienda Dar es Salaam kwa ajili ya harakati za shule nini na nini. Nilipofika kule harakati zangu zikaendelea kukua kukua hivyo hivyo, tukawa tunaenda studio. Nakumbuka tushai kuingia studio moja hivi. Kuna jamaa anajiita DJ Mwanga, huyo ni producer ambaye amefanya ngoma nyingi kama za Kisingeli. Kuna ngoma kama ushawahi kusikia inaitwa ngoma Manifongo inaitwa Hauna sijui buti kama ili uweze kununua. Na kushawahi kurekodi kingoma afu kapoteaga kwenye memory, unaona? Afu sio wenyewe hatukufuatilia. Ndio kipindi hicho nikaja 2000 Dodoma, nakumbuka nimekuja kama 2010 na ilikuwa 2017. Nimekuja tu 2018 nikaanza kufanya ngoma. Nimefanya ngoma moja inaitwa Nasaka Chapa. Hiyo ngoma kiufupi ilikuwa ni ngoma ambayo labda tuseme nilikuwa sinajifunza bado sijawa vizuri. Nilifanya lakini haikufika popote. Lakini nimshukuru Mungu kwa sababu ilinifundisha mengi. Nikaja kama hivyo ndo nikafanya ngoma hii ambayo inaitwa Sikonga. Sikonga ni ngoma kubwa ambayo nimefanya, imenipeleka sehemu fulani, imepigwa kwenye media kubwa Tanzania. Ndo mpaka leo, yani kihistoria muziki kiufupi ndo imeishia hapa. Mpaka leo hii niko hapa niseme. Kwa mpaka saizi naishi nipo na Sikonga. Yeah.
Kwenye neno Bongo Flava, ukitoa neno flavor unaweza kuweka neno gani wewe kama wewe?
Mimi kama mimi nikitoa flavor nikabakia na bongo, naweka bongo hip hop.
Unaweza kuelezea kwa kifupi muziki wako au wimbo wako wa kwanza ambao umetoa na sasa hivi unafanya vizuri sana kwenye industry. Ulipata changamoto gani wakati wa kurekodi kila kitu kufikia mpaka sasa?
Changamoto zilikuwepo nyingi tu, kwa sababu pia hata kwenye kurekodi nakumbuka imechukua siku nyingi kwenye kurekodi, kuingiza sauti, kugonga biti, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa bado haviendi sawa, kwa sababu lengo letu moja ilikuwa ni kufanya kitu kizuri, unaona. Kwa hiyo tumesumbuana sana na producer. Producer alikuwa anapenda nifanye kitu kizuri. Kwa hiyo pia kwenye kuingiza sauti kulikuwa na changamoto nyingi. Pia hata kwenye upande wa kupromote tuseme, changamoto zilizokuwepo ni kwamba uhakikishe ngoma inafika kwa watu husika. Bado ni changamoto, kuna account, kuna hela nyingi ambazo zinatumika. Upite kwenye redio, kwenye interview nyingi nyingi, watu waelewe kitu unachokifanya. Kwanza mtu kukuamini, kukupa imani tu ni kazi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana mtu kusikiliza wimbo wako tu. Ndio changamoto kama hizo.
Tofauti na Sikonga, ni kitu gani ambacho umetuandalia kingine tofauti?
Kiufupi kwanza, yani nilivyoachia Sikonga, hapa nyuma hapa kuna ngoma ambayo tumeifanya, tushaiachia hata kwenye redio, baadhi ya redio hapa Dodoma tumeiachia. Ngoma inaitwa Bonge la Mziki. Hiyo ngoma nimeshirikishwa na mwanangu mmoja anajiita Rider MC. Yeah. Bonge la mziki na wazumu wataja, bonge la biti mpaka niga wanaka, bonge la hiti kilolo ishapanda bei, Vumba likitema pupupu ni bara amu hii ya dom siri na muziki shafili. Echa Mwanaskonga bada msomi wa pili Iringa town on underground soon star boy. Underground soon star boy. Yeah.
Watu ambao wanakutazama wewe wanaweza kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia majina gani, labda Instagram, Facebook na Twitter?
Yeah, kwanza tukianza na Instagram. Mtu anaweza kunifollow kwa kuandika Echa_GY pale ananipata. Pia kwa upande wa Facebook mtu anaweza kunipata kwa kuandika HGY, anaruka tu nafasi H afu anaruka nafasi GY. Hivyo pia hata YouTube akiandika HGY anaipata akaunti yangu. Kuna mavitu mengi yanatupiwa mle, ngoma mpya, kila kitu, harakati zote, interview, kila kitu. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, watu wasubirie waone nini nakifanya, kwa sababu mimi nafanyaga unyama wangu. Yaani nikitoka katika hatua hii ninavyoenda hatua nyingine, lazima nifanye kitu kingine ambacho mtu mwingine lazima ashtuke, lazima ajue huyu ni mtu gani. Unaona, kama kawaida vitu kama hivyo yani.
Neno gani la mwisho la kuambia mashabiki zako?
Ni kwamba inatakiwa watu wafuatilie kwanza, waniangalie nini nafanya na nini ninachokifanya kiufupi. Sio kwamba wakaona mtu anaongea yuko hapa labda kwenye interview kama leo hii anaongea tu. Kwa hiyo yani kiufupi inabidi wafuatilie harakati, wajue nini nafanya, afu pia wasapoti harakati. Kiufupi hivyo ninachokihitaji kutoka kwao ndo hicho. Na represent Iringa Town kama kawaida, nipo Domtown kiharakati nini, Domtown kama nyumbani, wana wote wako hapa na bia wiki kwao, na ndo maana niko Dodoma napambana kimziki. Kwa hiyo watu wajue hilo. Yeah.
Echa, pale tutakapokutana na NikkiWaPili pamoja na NikkiMbishi wanakaribia kuzama baharini, nani wa kwanza ambaye utamuokoa?
Da. Balini. Da, kiufupi hilo ni swali gumu sana yani, lakini sijajua kitakachotokea hapo kwa sababu bado haijatokea hicho kitu. Kwa hiyo naamini kwamba wazo litakalokuja pale pale ndio itakuwa sahihi. Kwa hilo swali yani siwezi kusemea haraka haraka kwa sababu najua kila kitu, naweza nikasema hivi afu baadaye nikabadilika. Kwa hiyo sijajua kitatokea, nitamuokoa nani na nani nitamwacha. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo.
Lidox Mnyama, by the way, nishakwambia ni follow Instagram, Facebook, Twitter to Lidox Mnyama, LIDOX_Mnyama, Facebook Lidox Mnyama, ingia YouTube Lidox Mnyama, utakuta shout out kubwa sana.
Seguse Street Music.
By the way, tunashukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na behind the camera yupo Kevi Kimonga, baba lao babako.
Wanakuja anaroji wanarudi OG Village A mpaka D, mjini ni degree kwani hiyo mpaka masters, mjini kufunga hawatwagi pass pass.
Support muziki wa Bongo Hip Hop, support muziki wa Bongo Flava na uweze kuifanya Tanzania iwe juu, au sio bana? Siku zote nasema kwamba Tanzania ipo juu, ipo juu kileleni, lazima tufanye vizuri sana.
Kitaa Iringa majengo mitikasi, mafegi washa data mambo huku digitali, fulu maskendo.
Muziki unazidi kupasua across the boundary. Ciao, Lidox Mnyama the Babylon, mnyama mkali.